Zawadi ya Mama Samia, lakini na mbunge wetu Kipanga.
Kwa nini wewe umekuja na zawadi kwa hawa viongozi kutoka katika chama dume, Chama cha Mapinduzi CCM?
Kijiji chetu asilimia kubwa sana watu wake ni wa chama pinzani CUF.
Ukiwa na maana
Kikichaguliwa na mtu mkubwa hicho kitu kinafaa. Sasa kama Samia, Mama Samia anamfaa, sisi kina nani asitufae? Tumchague Kipanga, mbunge mwenye hekima, Mafia ameipamba, tumpe mitano tena. Talio
mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, leo ni siku nyingine na niko na exclusive interview na ndugu yangu hapa ambaye mwenyewe ataenda kujitambulisha, anaitwa nani, ni mkazi wa wapi na kipi hasa ambacho leo kimemfanya aje mbele yenu wa Tanzania na muweze kumsikiliza kwa yale ambayo amekuja nayo. Bana, mambo vipi?
safi shangu.
Uko poa?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu katika exclusive interview.
Kwa majina naitwa Omari Abdallah Omari almaarufu Omar Sheikh au Omar Gecha. Haya yote ni majina yangu kwa sababu Sheikh ni baba yangu, Gecha ni babu yangu ambaye ni somo yangu. Mimi nimekuja kwa Tanzania kwa ajili ya kuwasalimu, kwa ajili ya kuwapongeza nchi yetu kuwa salama mpaka sasa hivi. Maana kuna wenzetu wanapata shida sana, lakini sisi tumestarehe. Tupo kwa amani, tumekaa hapa, hakuna risasi wala bunduki, tupo tumekaa kwa ajili ya kuweza
Ingekuwa Kenya saizi hapo.
hatari.
Naam.
Lakini yote tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru Rais wetu Samia. Mama anaupiga mwingi,
Sana.
tena anaupiga mwingi. Mimi nimekuja kwa ajili ya zawadi ya Mama Samia, lakini na mbunge wetu Kipanga. Mama Samia ni mama ambaye wa mfano katika Tanzania, mama ambaye anaiongoza nchi kwa weledi ambao hata sisi wanaume hatukutegemea kama ataweza kufanya hivi, lakini walillahi alhamdu, kidogo mama ameenda nayo nchi salama na bado mpaka sasa hivi tuko salama.
Umesema unatoka jimbo, lakini pia umesema umekuja na zawadi kwa ajili ya Mama Samia na mbunge wetu wa jimbo la Mafia na ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa QS Omari Juma Kipanga. Kihistoria, kijiji cha Jimbo kinafahamika sana, wakazi wake ama wanakijiji ni wengi wao wanatokea chama pinzani, chama cha CUF. Kwa nini wewe umekuja na zawadi kwa hawa viongozi kutoka katika chama dume, Chama cha Mapinduzi CCM?
Bwana, kitu cha kwanza mama kwa kupiga mwingi sana Mafia kutupatia waziri. Jua rais akishachagua waziri kupitia katika jimbo fulani, nyie wenye jimbo lile au wilaya mnahitaji kushukuru, kwa sababu yule waziri atatoka nayo mengi kuja nayo katika wilaya yenu au katika jimbo lenu. Sisi tuseme tunashukuru, tunamshukuru sana mama. Mwenyezi Mungu azidi kumpigania na azidi kuipigania wilaya yetu. Zaidi ya hapa izidi kuwa inang'ara zaidi. Lakini pia ndugu yetu mbunge wetu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, kazi ameitendea haki. Huu waziri aliopewa anautendea haki ilivyo, na Mwenyezi Mungu amzidishie. Na wanachama au wa Mafia tusimwangushe Kipanga. Mimi mpaka nimekaa nimekuja hivi, kama huyu bwana anavyosema kwamba kijiji chetu asilimia kubwa sana watu wake ni wa chama pinzani CUF.
Na mimi pia nilikuwa miongoni mwa hao, lakini kila siku zinavyoenda tunaona chama ni kimoja tu ambacho kinaweza kutuendelesha katika maisha yetu. Ni chama kilichotuzaa na chama kilichotulea, ambacho mimi nimekuja, nimezaliwa, nimekuja kukuta wazee wanakiendea hicho chama, bado wanacho mpaka kufikia hatua ya leo. Sasa na mimi nikaona hata hapana, kwa nini niende kushoto wakati kulia kupo? Shekhe, naambiwa fuata nyuki ule asali, usifate nzi ukaja kupata shida huku, utapata shida ukila nzi, ukifuata nzi. Naona eh? Kwa hiyo shekhe, mimi bwana nimefuata nyuki bwana. Mama Samia mimi ameniteka sana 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 sana, mpaka ikafikia hatua ya kuweza kumtungia nyimbo njia ya kasda. Nikamtungia Omari Kipanga nyimbo njia ya kasda, lakini pia zipo nyingi, ila hizi mbili ndio ambazo nataka nianze kuzirusha katika mitandao na wana CCM wazipokee na wanitafute tuweze kufanya mengi. Hata mashairi hapo na hapo, mimi chuma naweza.
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu ya Tanzania haina dini isipokuwa raia wake ndo ana dini, na kila raia ana haki ya kuhubiri dini mahala popote pale isipokuwa asipindukie katiba ya nchi ama sheria za nchi. Nchi yetu inaendeshwa na demokrasia, na kama tunavyofahamu mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi, kuchagua wabunge, madiwani na rais. Kwa hapa Mafia inasemekana kutoka chama dume, Chama cha Mapinduzi CCM, kuna zaidi ya wagombea wanne ambao kila mmoja wao ana hamu ama ana shauku ya kugombania nafasi ya ubunge. Kwako Sheikh Omari, unahisi ni nani ambaye sasa anapaswa kupatiwa kijiti hiki?
Mimi naona tusipoteze wakati shekhe. Kitu cha kwanza tuseme wazazi ndio walianza CCM kuichagua kipindi hicho kilikuwa inaitwa tano, lakini ikaja Chama cha Mapinduzi, si ndio? Naona baadaye ikaja Chama cha Mapinduzi. Wazee wameshafariki, kwanza tuseme Allahumma ighfir warhamahu waskinahu fil janna, lakini tuseme Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, alafu tuje tena al ahya'u minhum wal amwati. Mwenyezi Mungu atujalie tupitishe demokrasia yetu ya uchaguzi salama ndani ya mwaka 2025 mwezi wa 10, na salama hii iendelee, yani hii amani ambayo ipo ndani ya nchi yetu iendelee mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema sasa dunia naipeleka akhera.
Lakini bado nilikuwa natamani kujua ama natamani kusikia kutoka kwako, katika hawa ambao wanasemekana kuwa wanagombea nafasi hii ya ubunge ama wako tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kugombania nafasi hii ya ubunge, kwako unahisi kijiti nani akabidhiwe?
Tulicho nacho tukishikilie.
Ukiwa na maana,
Omari Kipanga bado tumbakishe.
taja sifa kuu tatu ambazo unazoziona wewe kupitia hizo aendelee kubaki.
Sifa ya kwanza, tutambue kwamba huyu ni mkubwa, hata mama amemuona, amemchagua kumweka katika nafasi ya unaibu waziri, kwamba kikichaguliwa na mtu mkubwa hicho kitu kinafaa. Sasa kama Samia, Mama Samia anamfaa, sisi kina nani asitufae? Tunataka tuchague tena mwingine alafu aje kuwa mbunge wa kawaida. Ndugu zangu, tulichokishikilia tusikiache. Omari Juma Kipanga tumpe tena mitano. Mimi napendekeza hilo kwa wana CCM wenzangu, kwa wana wa Mafia, tuendelee kuwa naye Omari Juma Kipanga, atazidi kutuvusha.
Labda turudi nyuma kidogo. Nakumbuka ulisema umekuja na zawadi ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia umekuja na zawadi ya mbunge wa Mafia na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa QS Omar Juma Kipanga. Ni zawadi gani hasa, mtazamaji anataka kujua?
Hiyo ni kasda ambayo nimeitunga na nimeiimba vizuri kwa nguvu zangu, Kwa uwezo wangu mimi mwenyewe niliokuwa nao binafsi, kwa mapenzi ya chama, bila kupatikaniwa mtu yoyote. Nimeingia ndani ya mfuko wangu mimi mwenyewe, nimeingia studio, nimeirekodi vizuri bila kuchangiwa na mtu yoyote, si kiongozi wala mtu wa CCM aina yoyote. Lakini yote haya ni mapenzi. Najua baada ya hivi takuja kukubalika na wana CCM watanifuata, tutaendeleza kufanya mengine makubwa zaidi ya hapa.
Labda mtazamaji sasa anatamani kusikia hiyo zawadi kwa ajili ya mama na mbunge wa Mafia.
Hapa nitaimba moja tu ya mbunge wetu wa Mafia. Sapoti yenu nyinyi ndio itakatuwezesha sisi, au mimi itaniwezesha kwenda kufanya mambo mengine mazuri zaidi ya hapo. Sasa hapa nitakachokiachia ni nyimbo ya mbunge wetu mpendwa, Mbunge Omar Juma Kipanga. CCM inang'ara tena inang'ara, Kipanga anang'ara, anang'ara ng'ara. CCM inang'ara tena inang'ara, Kipanga anang'ara, anang'ara ng'ara. Hiyo ni kurasi, lakini tukija kuachia ngoma zetu
Naomba voko angalau mbili. Naomba kwa niaba ya watazamaji. Voko angalau mbili, mbili tu.
tusiziweke kidogo
Mbili tu shekhe, watazamaji umewakata.
kidogo tu, mwisho kule tunasema tumchague Kipanga, mbunge mwenye hekima, Mafia ameipamba, tumpe mitano tena. Talio
Naam, huyo ni Shekhe Omar na hiyo ni kasida ama zawadi ya Mama Samia pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Mafia na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, na nafikiri mmevisikia. Labda Shekhe Omar, nirudi kwako. Wakati unaandaa product hizi, una management?
management sina, niliandaa kwa upenzi wangu kwa ajili ya kuweza kukisifia chama ambacho kinatuongoza, lakini management sina.
Na ikitokea sasa mtu amevutiwa na kile ambacho umekifanya, anataka kuinvest, uko tayari?
Mimi nipo tayari hata sasa hivi kitokea, mimi nipo tayari.
Ongea na Watanzania, waeleze kama hiyo nafasi iko wazi.
Nafasi ya management ipo wazi muda wote na wakati wote. Utapoona ngoma zimeachiwa, utakaposikia umependezewa nazo, basi mimi nitafute kwa namba simu namba 0657 14 81 12, 0657 14 81 12 au 0743 14 81 13.
Labda hizi project ambazo unazifanya zinaachiwa katika YouTube channel?
Zinachiwa katika YouTube channel
YouTube channel yako inaitwaje?
Ahlu Tarbia YouTube.
Naam, basi mimi sina la zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu, tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.